Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha, Zari, Hamisa Mobetto, hawa baby mamas wa Diamond, ni kwamba katika birthday ya Simba, au sio? Kwenye birthday ya Simba, na tunaona hakuna hata mmoja aliyemuishi birthday hadharani kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sio Tanasha, sio Zari, sio Hamisa Mobetto. Sasa kitendo cha Diamond kuwafanya midoli, inavyosemekana anawafanya midoli, anachotaka wafanye wanafanya, lakini sasa this time ni kama wameweza kumchunia. Issue ambayo inaonekana ni kwamba wakati birthday zinatokea, kwa mfano birthday ya mtoto wake, inazungumzia Tiffah, inazungumzia Tiffah, inazungumzia Dylan wa Hamisa Mobetto. Tunaona kwamba Hamisa Mobetto wakati birthday ya mwanae inatokea, Diamond alishia tu kuposti na akaja akafuta picha, na baadaye tukaona ilikuwa ni birthday ya Tiffah wa Zari kule South Africa. Tunaona ni kama Zari, au sio, Zari ameweza kumchunia Diamond. Diamond alishia tu kuposti na kumpigia simu Tiffah, lakini hakuna chochote ambacho aliweza kukifanya, au sio? Sasa inasemekana kwamba wote wamemnunia aliyofanya midoli, alafu birthday yake wala hawana time kabisa. Au sio? Kwa hiyo inasemekana kwamba kuna kismati ambacho Diamond anacho kimeanza kushuka. Yaani kismati ni kwamba kuna nyota ambayo Diamond alikuwa nayo sasa hivi inaanza kupotea taratibu, au sio? Haya, mwingine sema mashabiki hawana shobo naye tena au sio? Akimaanisha hata mashabiki nao pia hawamshobokei tena. Mwingine sema sio kimeshuka, yani hakipo kabisa akimaanisha kismati hakipo. Mwingine sema Sandra atajua mwenyewe. Sandra ni mama Dangote, nitaendelea mbele baadaye. Mwingine sema wala nimependa sana. Mwingine akasema kwamba nimefurahi sana na no shobo Utanzania, wameambizana je, na gani malaya zaidi ya kuku, ni sifa sarau na damu lake lisoko na maneno ya hekima kwa wazazi wenzia kwende. Hatari. Msema ha mama T. Mngesema sheria alijitia wamemisi madam yeye na kuna mabebi mama amewazalisha na wala hawashughuliki watoto, ngoja anyoroshe. Haya, msema Mondi ameshuka sana, kiki tena atafute mwanamke wa kumpa kiki. Mkisema bongo siame ndo mjue mwanamke akichoka amechoka kweli. Tena usiombe kachoka alafu anashika hela. Hata kama ni kidogo kudaya deki utakoma. Mkisema kwani na Wema imekuwaje tena? Mbona imekuwa hakuna tena shamra shamra jamani? Wakimaanisha mbona Wema imezizima, au sio? Issue ya Wema Sepetu. Nisemekana kwamba kuna moja ya issue ambayo zimeweza kutokea, ameweza kumpa hela Wema, na pia kuna kitu ambacho kimeweza kuhappen, na inasemekana kwamba Diamond na Wema ni kama mahusiano kwa kurudisha ile kiki ya zamani. Tunaona aliweza kufanya hata interview kwa baadhi ya watu kupitia media yake ya Wasafi kuuliza kwamba je, ile kapo ya Wema pamoja na Diamond, je, ni irudiwe au isirudiwe? Watu wanajiuliza hapo, je, ile kapo irudiwe au isirudiwe? Sasa issue inayokuja moja ni kwamba Diamond Platnumz ni kwamba alikuwa anajaribu kuangalia ni je kweli ni kwamba kiki labda zimeisha, kiki labda zimeisha na vitu kama hivyo. Sasa watu wakajibu kwamba yes, irudiwe, lakini wakumbuke nyakati zimepita. Kipindi kile ilivyokuwa na Wema, mitandao ilikuwa sio sio ya moto kama sasa hivi. Mitandao ilikuwa bado haijachangamka kama kipindi hiki. Lakini pia tunaona kwa kipindi hiki ni kwamba mitandao imeshika kwa kasi na Wema ni kama amechuja hivi, au sio? Sasa tunaona Zuchu mwenyewe pia ameweza kuandika caption kumuishi Diamond. Aliandika hivi kwamba happy birthday to my hero big boss Diamond Platnumz. Sasa kuna mmoja akasema kwamba akaandika hivi kwamba caption fupi na kavu ya kujikaza tu, haya nendeni kwa au sio? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimeweza kuhappen, au sio? Kwamba inaonekana hata Zuchu mwenyewe ni kwamba anajikaza tu kufanya kazi na Simba, yani kumuishi Diamond Platnumz birthday, au sio? Kwa hiyo inaonekana kwamba kuna mambo hayajakaa sawa kabisa WCB, kuna mambo hayajakaa vizuri kabisa na kila kitu inaonekana kabisa kwamba mambo imezidi kuwa magumu. Sasa Diamond alitegemea pengine labda Zari angeweza kumposti Tanasha, Hamisa Mobetto, lakini wao wameamua kuendelea na mambo mengine, kitu ambacho sio cha kawaida sana, sio cha kawaida afu sio kitu kizuri. Kama siku ya kuzaliwa ya Diamond tunaona kwamba Big Mama wote wameamua sasa kukaa kimya na kutowish kitu chochote. Hii inaashiria kabisa kwamba Diamond ni kama amesuswa, wamemsusa hivi, na kama wamemsusa basi wajue kabisa kwamba mambo yamezidi kuwa magumu. Na pia inasemekana kwamba pale WCB kuna mgogoro mkubwa sana umetokea. Yaani mambo hayajakaa sawa, na hata huku kwa baby mama wake ni kama mambo hayajakaa fresh kabisa. Kwa hiyo tunaona mashabiki nao pia wanasema kwamba hata mashabiki nao pia wameonekana kusema kwamba nao pia wameonekana kumsusa, au sio? Wameonekana kumsusa, na inawezekana kabisa kwamba Diamond kuna makosa ambayo ameyafanya, kwa hiyo sasa ni malipo yake sasa. Sasa hatuelewi, labda kismati ambacho kinazungumzwa na watu mbalimbali wakisema kwamba Diamond kismati nyota yake imeshuka, na kama nyota imeshuka basi inabidi sasa tafute mtu wa kumrudisha mjini. Na tunaona sasa hivi Konde Gang imeshika kasi kweli kweli, mashabiki wameonekana kuhamia kwa wingi zaidi Konde Gang, na pia kuweza kumsupport Harmonize na kazi zake. Hii ni kitu kizuri sana kuona Harmonize ana take over kabisa, kwamba soko la muziki ni kama sasa hivi anaanza kuliteka taratibu. Yuko nchini Marekani bado anaendelea na shughuli zake za kimuziki, lakini pia inasemekana kwamba Harmonize sasa hivi ameonekana kuchukua nafasi ya mtu mzima Diamond. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na comment kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media. Usipitwe na habari zetu. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu, lakini pia kengele itakutokea hapo mbele, utakuwa umetisha sana.